Wewe umetuambia in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah, lakini mtume wako akasema sami'na wa ata'na. Na hii ndio adab yatakana. Babako amekutuma kitu, mwanangu aniletee leo, nataka kula maini. Baba wewe wajua mimi sina kazi. Toka nje. Usimwambie wewe baba wewe wanaamini nafanya kazi wapi? Madamu babako na mamako amekutuma kitu si cha haramu, wewe toka tasabab na Mungu atakuwafikia. Usiseme nimesikia lakini wewe wajua siwezi. Sema sami'na wa ata'na. Vile vile mwalimu wako akikwambia jambo, madamu si la maasiya, chukua useme sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal. Hii ndio manhaji ya Uislamu. Manhaji ya Ibilisi ni kusema sami'na wa asaina, nimesikia umeniambia sujudu lakini sitosujudu, sitofanya. Kwa hivyo jiulize wewe katika kuchukua maamrisho ya Mungu kwanza, swala zake, amri zake. Utasikia mtu akwambia kuhusu riba, bana, hatuwezi kuishi bila riba. Tumesikia riba ni haramu, lakini hatuwezi kuishi bila riba. Tumesikia urongo ni haramu, lakini hakuna budi kunena urongo. Kwa hivyo sami'na wa asaina. Tumesikia Mungu anasema urongo ni haramu, kusengenya ni haramu, kuiba ni haramu, lakini ndio maisha yalivyo. Sami'na wa asaina. Twajua hijabu, twajua kadha na kadha, yote ni haramu, lakini ndivyo maisha yalivyo. Kwa hivyo tuache tuishi maisha, lakini sio neno la Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola asema qulu sami'na wa ata'na, useme nimesikia na nimetii, maanake nimekubali kuanza kutii. Naweza kuteleza mbele, lakini nimekubali kuchukua ile amri kuelekea katika kufanya taa yako Mola Subhanahu wa Ta'ala.